إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi kwa kutuwezesha kukutana tena mara nyingine ya pili baada ya kutokewa na dhuruf au fatra ambayo ilikuwa ni fupi, ndani yake hatukuwa ni wenye kuendelea na darsa hizi takriban wiki mbili, lakini walillahi alhamdu wal minna, leo tumeweza kukutana tena na kuendeleza vikao hivi vya kielimu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe kati yetu siha na afya, na wale katika sisi ambao wamefikiwa na mitihani ya magonjwa au mitihani matatizo mengine mbalimbali katika ndugu zetu ambao walikuwa na sisi hapa kabla ya wiki mbili, lakini tumepewa taarifa kwamba kidogo wamepata mitihani ya kisiha, mitihani ya kiafya, hivi leo hawako na sisi. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape siha njema pamoja na Waislamu wote na wale ambao wametangulia mbele ya haki katika muda huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, na sisi tulioko njiani kadhalika Allah tusameh na tupe husn al-khatima na mwisho mwema. Tunaendelea na mada ya hadith. Tuko katika kitabu cha Riyadhus Salihin, na kabla ya kutokewa na hile likizo fupi ya wiki mbili, tulikuwa tumefungua mlango wa at-taqwa kama alivyoupanga Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, baada ya kuweka babu al-muraqaba, kisha inayofuata ni babu taqwa, mlango wa at-taqwa. Na kama kawaida ya Imam Nawawi rahimahullah, katika kitabu hiki cha Riyadhus Salihin tumekwisha kutaja kule nyuma ya kwamba anafungua mlango kawaida kwa baadhi ya aya za Qur'ani zilizo na munasaba au zinazohusiana na mlango ule alioweka au anwani ya mlango alioweka, kama ilivyotangulia kule nyuma katika masala ya sabr, katika mlango wa tauba, katika mlango wa muraqaba na ikhlas na kuendelea hivyo kule nyuma. Kwa hivyo hapa kadhalika Imam Nawawi rahimahullah akafungua mlango huu wa taqwa kwanza kwa baadhi ya aya za Qur'ani, sio zote, kwa sababu lengo na madhumuni sio kuweka aya za Qur'ani, itakuwa ni kitabu cha tafsiri. Kwa hivyo amechagua baadhi ya aya kuonesha uzito wa swala hili la kwamba Qur'ani kadhalika nayo inazingatia swala hili ambalo ataliwekea chini yake hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo tumezisoma hizi aya katika darasa iliyopita kwa sababu ya kuchunga wakati ili usiende haraka sana kabla hatujazungumza mada kamilifu. Kwa hivyo tutapita hapo kidogo mbele ya hizi aya, kwa sababu hizi aya tumezisoma katika darasa iliyopita, baadhi ya hizi aya zote alizozitaja Imam Nawawi, na tukazifasiri kwa ufupi na tukasimama kwa uchache katika aya mbili ambazo zilikuwa zina umuhimu na zina fiqh ndani yake. Aya zenyewe mbili ni aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, na aya ya pili inasema fattaqullaha mastata'tum. Hizi aya mbili katika kule kuziweka pamoja na kuzifafanua, hizi aya mbili zinaingiliana kwa namna gani, tukafungua mlango au masala ya kifiqhi ambayo yanahusiana na masala ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi anachoweza Muislamu kumcha kwa haki, yani kwa kisawasawa na kwa ukweli. Kwa hivyo mlango huu ukatupelekea katika masala ya wale Waislamu wanaoswali katika viti au juu ya viti wakiwa wamekaa, na tukaeleza kwamba hapa wanazuoni wanazungumzia sana masala ya fattaqullaha ma mastata'tum katika mlango wa ibadat. Kwa hivyo haya maneno tukayafafanua katika darsa hiyo iliyopita, na inakuwa hakuna dharura kubwa ya kurejelea tena mara ya pili, isipokuwa kama kutakuwa kuna mushkil au kuna istifsar au kuna baadhi ya masala ambayo pengine hayakuwa wazi katika darsa hiyo, tunaweza kutoa fursa iwapo tutakuwa na wakati kabla ya salatul isha dakika chache kuzungumzia tena mara nyingine masala haya ya as-salah jalisan au fi hali al-qu'ud, katika hali ya kukaa.
Tunakwenda katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio mada asli ya vikao hivi vyetu ambavyo tunavyoendelea navyo hapa katika Masjid al-Azhar. Hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam katika babu taqwa, Imam Nawawi ameweka hadithi tano. Imam Nawawi ameweka hadithi tano. الحديث الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. Hizi hadithi tano ingawa ni chache, lakini kwa hakika ndani yake zimebeba elimu kubwa ndani yake. Na ukiziangalia hizi hadithi, Imam Nawawi mpangilio wake amezipanga hizi hadithi kwa ufundi na uhodari mzuri sana. Na kila hadithi ina anwani, kila hadithi ina lengo, ina shabaha na madhumuni. Hakuweka tu hadithi namna hii, ingawa ziko nyingi hadithi za takwa, lakini hapa amezichagua Imam Nawawi hadithi hizi maalum kwa sababu kila hadithi inabeba anwani fulani na inabeba risala ambayo Muislamu anafaa kuizingatia wakati anapoisoma hadithi hii za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza anayoifungua nayo babu taqwa Imam Nawawi ni hadithi ambayo anwani yake inaelezea kuhusu daraja, manzila na sharaf na umuhimu wa taqwa. Hiyo ndio hadithi funguzi. Hadithi ya kwanza anayofungua nayo babu at-taqwa. Kisha baada ya hadithi hii ndio anaendelea na hadithi zingine. Kwa mfano hadithi ya pili, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri inazungumzia kuhusu al-wasiya bitaqwa, inakuja mbele. Lakini kwanza kabisa Imam Nawawi ataka kutujulisha kuhusu umuhimu na sharaf na utukufu wa suala la taqwa. Tunapozungumza taqwa, taqwa ayuha al-ikhwa ni tamko au wasia au tamko au neno ambalo mara kwa mara tunalisikia. Hakupiti wiki moja katika maisha ya Muislamu bila kusikia neno la taqwa. Hakupiti wiki moja. Na kusudia hivi kwa sababu tuna salatul jumaa, na katika hii sala ya jumaa mara nyingi ndani yake al-khutaba, al-aimma, wale wanaotoa khutba wanazungumzia masala ya taqwa Allah, na inaingia tamko hili linaingia katika msururu wa yale maneno anayozungumzia khatibu, na yanakuja kadhalika katika wasia wa yule khatib anapotoa khutba yake ya Ijumaa. Mara kwa mara mnasikia anaposema ya ayuhan nas usikum wa nafsi bitaqwa Allah, fattaqullaha ya ibadallah, na matamshi mengine yaliyofanana na haya. Halafu kuna soma aya za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an zilizo na uhusiano na tamko hili, hasa zile aya tatu ambazo zimekuja katika khutbatil haja linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hizi aya zote na maneno haya inazungumzia kuhusu swala la taqwa. Sasa swala hili ayuha alikhwa, pamoja na kwamba ni swala zito na wengi katika watu wanalizungumza na sisi waislamu tunalisikia mara nyingi, walakin tukija katika masala kutekeleza inakuwa ni changamoto kubwa. Pamoja na hivi, Mtume alayhi salatu wasalam ametupa mbinu nyingi na ametupa njia mbalimbali za Muislamu kuweza kutekeleza swala hili. Ndipo tunaposoma hizi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sote kwa pamoja tutaweza kuona zile mbinu na njia ambazo Muislamu anaweza kujibidisha ili kujiweka katika mstari huu wa takwa. Ni mstari mgumu, ni barabara nzito, shaq nzito kwa Muislamu, na mara kwa mara shetani mara nyingi anajaribu kumtoa Muislamu katika barabara hii. Mara kwa mara shetani na wasaidizi wa mashaitani, awan ashayatin, wanajaribu mara nyingi kumngoa Muislamu katika hii barabara ya takwa. Ndio maana kunatokea yale maafa na makosa mbalimbali au kuteteleka kwa namna mbalimbali ambapo Muislamu anaingia ndani yake. Kwa hivyo Muislamu hafai kukata tamaa katika masala ya takwa. Asiseme mimi sijafika daraja ya takwa, au mimi sina takwa, au mimi hivi au mimi vile, kwa sababu hii kadhalika kutokwa na imani au kuvunjika nguvu ni moja katika sababu na njia ya shetani kupata nguvu kumharibia Muislamu imani yake na takwa yake. Pamoja na kwamba ni jambo zito, sote tunajua suala hili la takwa ni jambo zito. Takwa ni moja katika suala, aya hii moja ambayo nitaisoma hiyo alikhwa ni aya nzito kuhusu masala ya takwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema fi surati al-Maida, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala hakika anakubali ibada na mambo anayoyafanya Muislamu, lakini kutoka kwa wale walio na takwa. Kwa hivyo kukubaliwa kwa ibada kuna fungamana na takwa, takwa Allah azza wa jalla.
Kwa maana ya kwamba Muislamu anaweza kufanya ibadat, aweza kufanya adhkar, aweza kuleta kila aina ya taat na a'mal albir, walakin mi'yar alqabul, mizani ya kukubaliwa kwa a'mal mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mizani ya tuqa. Hii peke yake ayuha alikhwa inamfanya Muislamu moyo wake unateteleka, kwa sababu tunafanya ibada mara kwa mara, tunakuwa katika taa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, faraidh na sunan na nawafil na kila aina ya ibadat. Lakini hal hadhihi alibadat wa ta'at التي نقدمها لله azza wa jalla hal hiya maqbula? Je, zinakubaliwa? Aljawab yatawaqqafu dhalika ala darajati at-taqwa. Hii inarudi katika daraja ya taqwa alionayo Muislamu, kwa sababu Allah azza wa jalla yaqul kama fi al-aya al-karima, inma yataqabbalu Allahu mimman min al-muttaqin. Sasa hatuwapeleki mbali ayu alikhwa katika masala ya taqwa, ni masala marefu makubwa, na lau tutayazungumzia tutatoka katika mada hii ya hadithi ambayo ameipanga Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin. Kwa hivyo tutarudi hapa katika hii hadithi ya kwanza ambayo Imam Nawawi ameiweka, nayo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Baada ya tumefasiri kule nyuma katika darasa ya kwanza ayu alikhwa kule nyuma maana ya taqwa, makusudio ya taqwa na maneno mengine kama haya. Kwa hivyo tunaingia moja kwa moja katika hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi ya Abi Huraira. Anasema Imam Nawawi, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qila ya Rasul Allah. Abu Huraira radhiyallahu anhu asema qila, ili semwa, ya Rasul Allah, kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, ewe mjumbe au mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man akramun nas, man akramun nas. Hili ni swali ambalo aulizwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man akramun nas, nani aliyemkarimu zaidi katika watu, nani aliyemtukufu zaidi katika watu, nani aliye na daraja zaidi katika watu. Kwa hivyo neno akram maana yake neno ashraf, au maana yake ni arfa'u manzila au arfa'u daraja. Nani aliye na daraja ya juu kabisa katika watu, nani aliye sharifu zaidi katika watu, nani aliye mtukufu au bora au juu zaidi katika watu. Sasa alipoulizwa bwana mtume alayhi salatu wasalam swala hili, akajibu kwa jawabu ifuatayo. Akasema atqahum, aliye mkarimu bora mtukufu zaidi katika watu, atqahum ni yule anayemuogopa au anayemcha Allah zaidi katika watu kuliko wengine. Sasa yule atqan nas, hadha huwa akramun nas. Hii jawabu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni kwa makini. Na bila shaka mnajua jawabu hii inatoka wapi. Inatoka katika Qur'ani tukufu, kama fi surati al-Hujurat, tutakuja kusoma kule mbele. Sahaba wakamuuliza Mtume, wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, laysa an hadha nas'aluk, sisi hatukuulizi kuhusu swala hili au hatukuulizi kuhusu jawabu hiyo. Mtume alayhi salatu wasalam alipoambiwa maneno haya akabadilisha jawabu, akawapa jawabu nyingine ya pili. Akawaambia fa Yusuf nabiyullah. Basi ikiwa mtaka jawabu nyingine ya aliye mtukufu zaidi, mkarimu zaidi katika watu, yani utukufu zaidi katika watu, fa Yusuf, basi mjue ni Yusuf alayhi salam, ambaye ni nabiyullah, yeye ni nabii wa Allah jalla jalalu, ibnu nabiyillah, ni mtoto wa nabii wa Allah subhanahu, ibni nabiyillah, ambaye huyo mtoto wa nabii kadhalika huyo baba ambaye ni nabii, baba mwenyewe pia ni mtoto wa nabii, ibni khalilillah, mtoto wa khalil wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha Allah subhanahu. Sasa huyo ndiyo akramun nas, Yusuf alayhi salam, nabiyullah, ibnu nabiyillah, ibni nabiyillah, ibni khalilillah. Mnajua maneno haya ya ikhwan, maana ya ibnu nabiyillah, ibni nabiyillah, kwa sababu nasaba ya Yusuf alayhi salam, babake na babu yake na babu wa babu yake au baba wa babu yake, paka kule mwisho inarudi kwa wote hawa kuwa ni mitume. Abu Yusuf alayhi salam man huwa? Yaqub. Ibn nabiyillah yani Ishaq. Ibn nabiyillah yani ibn Khalilillah yani Ibrahim alayhi salam.
Sasa mtoto kizazi chake chote ni manabii. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia basi huyo ndio akramun nas. Sahaba wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, laysa an hadha nasaluk, pia hatukuulizi kuhusu hilo. Mtume alayhi salatu wasalam akawapa jawabu nyingine ya tatu. Sasa hapa katika jawabu ya tatu ndipo Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi akawafafanulia yale makusudio ambayo wao walikuwa wameyalenga. Wanazuoni wa hadithi katika masala haya wamekuwa na rai mbili. Rai ya kwanza wamesema alikuwa mtume anajua makusudio yao, wao wamemuuliza hasa kuhusu nani, lakini mtume alayhi salatu wasalam kwanza akawabainishia ile jawabu iliyo ya sawa zaidi, kisha akawabainishia ile jawabu ambayo walikuwa wao wanataka kuisikia. Pamoja na kuwa jawabu hiyo mtume akaiwekea mizani au akaiwekea vikwazo fulani kama mtakavyoisikia. Neno la pili la wanazuoni ni kwa mtume alayhi salatu wasalam aliwapa jawabu hii kwa sababu ya kwamba alitaka kuwabainishia ile jawabu iliyo ya sawa pasina kujua jawabu pasina kujua lengo ambalo sahaba waliuliza swali hili walikuwa wamekusudia nini. Jawabu ya tatu, Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, fa'an ma'adin al-arabi tasaluni, je, mwaniuliza kuhusu asli za Waarabu? Sasa hii ndio jawabu ambayo walikuwa wao wanaikusudia. Sasa mtume alipowapa jawabu ya kwanza sio iliyokuwa walikuwa sio jawabu waliokuwa wameuliza. Alipowapa jawabu ya pili ya Yusuf alayhi salam sio jawabu waliokuwa wameuliza na kuikusudia. Jawabu ya tatu mtume akalenga walipokuwa wamekusudia sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akawaambia fa'an ma'adinil arabi, mwaniuliza kuhusu asli za Waarabu, mwaniuliza kuhusu ukoo wa Waarabu, kuhusu makabila ya Waarabu. Maadin ni jam'u ma'din, ma'din ni ukoo na kabila. Ule ukoo wa mtu na asli yake inaitwa ma'din. Sasa Waarabu kama mnavyojua tangu enzi na mpaka hivi leo ni watu ambao wanashikilia sana masala ya ukoo na kabila. Hili ni suala ambalo hakuna anayeweza kulipinga kati ya Waarabu. Kadhalika yako makabila mengine, lakini Waarabu ni kabila ambalo ni watu ambao wanajulikana walioshikamana na masala kama haya tangu wakati wa nyuma, mpaka aya nyingi za baadhi ya aya za Qur'ani zikashuka, zingine kuwakemea Waarabu na zingine kuwabainishia yale yaliyo ya sawa kulingana na masala haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwakemea Waarabu kujigamba na makabila akasema katika Qur'ani tukufu, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun, mpaka mwisho wa sura. Katika mambo ambayo Waarabu walikuwa wakijifakhiri nayo na kukithirisha katika kujigamba nayo ni masala ya ukabila. Yakashuka aya hii alhaakum takathur, makabila pamoja na mali pamoja na watoto, yote haya yanaingia katika takathur. Katika kubainisha kwamba kabila makabila yako, tukizungumza masala ya makabila ya ikhwan, wale walio Waarabu katika sisi au wale walio Waarabu wanaosikia maneno haya wasije wakaona vibaya, wasije wakadhani kwamba masala ya makabila Qur'ani imekuja au sheria imekuja kupinga au sheria imekuja ikaondoa. La, sheria imekuja ikaweka sawa. Dini ya Kiislamu imekuja ikaiweka masala ya ukabila katika mizani na pahala pake inapotakiwa iwe, ili suala la kabila lisiwekwe pahala ambapo sipo, mizani ya uadilifu ikaharibika na maadili yaliyo ya sawa yakaharibiwa, mizani ikageuzwa, iliyo ya kulia ikaletwa kushoto na iliyo juu ikaletwa chini kwa sababu ya ukabila. Sasa imekuja kaweka sawa, na kuweka sawa ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Sasa unaona kwamba suala la kabila la mataifa Qur'ani haikupinga wala Qur'ani haikuondoa, bali imekuja kubainisha lengo na madhumuni la kuweko na makabila na mataifa, litaarafu, watu wapate kujuana.
Sio watu wapate kujigamba, sio watu wapate kuwa na kibri na takabbur, na baadhi ya watu au mtu kujiona ni bora kuliko mwenziwe kwa sababu ya kabila na rangi na ukoo na asli. Silo lengo. Lengo litaarafu ni watu wapate kujuana. Sasa kwa mujibu wa maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, fa an ma'adinil arabi tasaluni, mnaniuliza kuhusu ukoo wa Waarabu, basi wacheni niwaambie, khiyaruhum fil jahiliyati, yule ambaye alikuwa ni mbora katika jahiliya, khiyaruhum fil islam, huyo bado anabaki kuwa ni bora katika Uislamu. Lakini pana mtego, pana kizuizi. Katika lugha ya Kiarabu tunasema qaid, kitu ambacho kinafunga maneno haya ili maneno haya yasibaki kuwa ni mutlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha faquhu, pindi hao walio bora tangu wakati wa jahilia au katika zama za jahilia wao walikuwa ni bora au ni watu waliokuwa wakionekana kuwa ni watukufu. Sasa ili wabaki kuwa ni watukufu na bora katika Uislamu kuna sharti, na sharti lenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha faquhu, pindi watakapokuwa na ilmu na fiqh na kujua Uislamu na kujua dini. Pindi watakapopata sifa hii, basi watabaki na ule ule ubora waliokuwa nao katika zama za jahilia. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyomo katika hadithi hii. Tunafafanua hadithi hii ya ikhwan ili tupate kupata mafunzo yaliyomo ndani yake kupitia kwa maneno yafuatayo. Funzo la kwanza hapa ayu alikhwa, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa ishara ya kwamba utukufu yanafungamana na mambo mbalimbali, au utukufu unakuja kwa sura mbalimbali, au utukufu uko katika aina mbalimbali. Sharaf ndio utukufu ya ikhwan, ambayo imekuja katika hadithi hii kwa tamko la karam. Karam ni sharaf aliyokusudia hapa katika hadithi hii bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusema karam anakusudia utukufu, tamko ambalo sisi leo mara kwa mara tunalisikia pale unaposikia mtu au watu au baadhi ya watu wanalitumia neno hili kusema, unaposikia kwamba fulani huyu ni mtukufu au unaambiwa hawa ni watukufu, katika lugha ya Kiarabu unaambiwa huyu ni sharifu au fulani ni sharifu au sisi ni masharifu. Maana yake sisi ni watukufu, sisi tuna ubora fulani katika maadili au katika mipangilio ya kibinadamu au katika mipangilio ya mambo ambayo leo wanadamu wanayatumia. Sasa ili maneno haya yapate kuwa wazi katika mizani ya Uislamu, katika mizani ya dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia ya kwamba utukufu au sharaf unakuja kwa namna mbalimbali, sura mbalimbali au anwa tofauti tofauti. Ya kwanza ayu alikhwa, wanazuoni wanasema sharafu taqwa, ni utukufu wa taqwa. Wa hadha a'zam anwa'i asharaf, na hii ni aina ya utukufu ulio juu kabisa na ulio bora kabisa. Aina ya pili ya sharaf ni sharaful ilmi wal akhlaq, ni utukufu wa ilmu na utukufu wa akhlaq. Huu ni utukufu wa aina ya pili, sharaf ya aina ya pili. Utukufu wa aina ya tatu wanazuoni wanasema sharafun nasabi wal hasab, ni utukufu wa nasaba na utukufu wa kabila. Utukufu wa nasaba na kabila, huu ni utukufu wa aina ya tatu. Sasa pale tunapomsikia mtu anasema fulani ni sharifu au hawa fulani ni masharifu, sasa suala hapa ambalo linajitokeza ni suala la kuuliza ni masharifu wa aina gani kati ya hizi aina tatu ambazo tumezitaja. Ni sharifu wa taqwa, au ana sharaf ya ilmu na akhlaq, au ana sharaf ya nasaba na hasab? Hili ni suala muhimu ambalo katika dini linazingatiwa. Kwa nini suala hili ni muhimu ayu alikhwa? Kwa sababu kuna darajat. Daraja ya kwanza ni daraja ya yule Muislamu ambaye ana uwezo au amepewa tunu na zawadi ya kuweza kuchanganya hizi aina za sharaf. Akawa na sharaf ya takwa, Na wakati huo huo akawa na sharaf ya ilmu, na akawa na sharaf ya akhlaq, na akachanganya na sharaf ya nasaba na hasab. Zawadi Allah akampa utukufu wa nasaba na hasab, kwa sababu utukufu wa nasaba huende ukaitafuta, wala haitafutwi au haipewi wala hainuliwi. Ni tunu na zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamjalia fulani kuwa katika nasaba hii na fulani katika nasaba hii. Wewe huchagui. Sasa hii ni daraja iliyo ya juu kabisa. Watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia na amewawezesha kuweza kuchanganya hizi aina zote za sharaf. Hadha huwa ashrafu an-nas wa hadha huwa akramu an-nas. Kwa sababu amechanganya khairi juu ya khairi juu ya khairi juu ya khairi. Ndio asli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia sahaba rasulillah kwamba Yusuf alayhi salam akramu an-nas, yani ashrafu an-nas. Amechanganya hizi aina ya sharafu zote. Anza na sharaf ya taqwa. Kana Yusuf alayhi salam nabiyan min anbiya'illah, rasulan min rusulillah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala nabiyyina alayhi salatu wa salam. Hamna shaka ndani yake. Soma ndani ya Qur'ani tukufu jambo hili unaliona liko wazi. Warawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi, ha, wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbih kadhalik linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Taqwa alikuwa nayo Yusuf alayhi salam. Mwanamke anamfuata anamfuata anamfuata, anamtamani, amempenda mpaka akapata chance. Alipopata ile chance akamfungia milango, akamwambia haitalak, haya njoo, hakuna baina yetu isipokuwa mimi na wewe, milango nishafunga, madirisha nishafunga. Haya sasa Yusuf alayhi salam anampa pale maneno mazito, anampa maneno ya kusisimua mwili na moyo, amwambia ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai. Akajiepusha na mambo kama yale, na Allah subhanahu wa ta'ala akamweka mbali na mambo kama haya yaliyokuwa machafu mabaya. Anasema kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Taqwa, nabii min anbiya illah. Haya njoo katika ilmu kadhalik, la shakka fi dhalik. Yeye mwenyewe katika kueleza Yusuf alayhi salam akataja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu mbili. Ilmu ya kwanza ta'bir ar-ru'ya, ilmu ya kufasiri ndoto, ilmu ambayo si kila mmoja anaweza kuwa nayo, wala si ilmu ambayo inafundishwa katika mashule, wala si ilmu inafundishwa katika kulliyat wala jamiat. La, hakuna mwalimu atakao kufundisha ilmu ya ta'bir ru'ya. Ni wakati wanazuoni wengi wanasema swala hili ni kipawa cha Allah subhanahu wa ta'ala na zawadi anawapa wale anaowachagua. Akaweza kufasiri ndoto vile vile anavyokufasiria ndio ikawa katika maisha ya Muislamu. Alikuwa nayo ilmu hii Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Yusuf. Ilmu nyingine ya pili ni ilmu ya khazain al-ardh, inni hafidhun alim. Mimi ni katika wale ambao wamepewa uwezo wa kuhifadhi na wamepewa ilmu ya kujua khazain al-ardh. Khazain al-ardh katika ilmu ya leo ni ilmu, unasema ni ilmu ya finance, unasema ni ilmu ya treasury, unasema ni elimu ya economy. Zote ilmu hizi alikuwa nazo Yusuf alayhi salam kuweza kudhibiti uchumi wa nchi nzima katika hifadhi yake na katika ilmu yake na katika akili yake. Yote hii ilikuwa katika mikono ya Yusuf alayhi salam. Ilmu hii ameitoa wapi? Zawadi Allah subhanahu wa ta'ala amempa Yusuf alayhi salam. Njoo katika makarim al-akhlaq, alikuwa na sharaf ya makarim al-akhlaq. Yote aliyofanywa na ndugu zake katika uadui na katika mabaya na katika mambo ya chuki ambayo ndugu zake walimfanyia. Siku walipokwenda kusimama mbele ya ndugu yake, alipokuwa katika utawala, alipokuwa ni waziri anasimamia mambo ya vyakula na mambo ya riziki pale nchini, walikuja ndugu zake wale, halafu yakatokea yale yaliyotokea, wakati hautoshi pengine kueleza kwa kirefu. Halafu wale ndugu zake wakatambua kwamba huyu ndiye ndugu yetu Yusuf. Wakamwambia, a innaka la anta Yusuf, wewe ndiye yule Yusuf?
Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Naam, mimi ni Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Akawaeleza. Sasa walipopambanua kwamba huyu ni Yusuf alayhi salam, kisha Yusuf akawaambia innahu man yattaqi wa yasbir, hakika yule ambaye atakuwa na takwa na subra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale walio na ihsan. Mbele kule katika aya ndani ya sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya shaytani kuleta ugomvi baina yangu na baina ya ndugu zangu. Angalieni ya ikhwan makarim al-akhlaq, yote aliyofanyiwa na ndugu zake katika mambo ya chuki na mambo mabaya na mambo ya uadui, wakamchukua wakamweka fi ghayabatil jubbi, katika kisima kilichokuwa na urefu wa chini kabisa, wakamtumbukiza huko ndani kwa lengo la kumua na kumaliza. Baada ya uadui huu wote, Yusuf alayhi salam awaambia min ba'di an nazagha shaytan baini wa baina ikhwati, baada ya shaytani kuleta ugomvi na uhasama na chuki baina yangu mimi na ndugu zangu. Kwa hivyo tukio hili na mambo haya waliofanya ndugu zake akairegesha kwa nani? Akairegesha kwa shaitani. Tena kwanza akaanza na yeye mwenyewe akasema baina yangu mimi na ndugu zangu. Hakusema baina ya ndugu zangu na mimi. Kwanza akajitanguliza yeye mwenyewe. Angalieni makarim al-akhlaq ya ikhwan. Jambo hili leo mmoja wetu angefanyiwa na ndugu zake, wamemchukua wakamtumbukiza ndani ya kisima wakakimbia wakaenda zao. Wewe ukija ukipata chance ukiwaona siku moja utawafanyaje? Umekuwa na utawala, umekuwa na nguvu, utawachukua wote uwatie ndani kwenye jela, alafu wapitie, mwakumbuka mimi nyinyi mlinifanyaje? Haya, kaeni hapa leo. Yusuf alayhi salam asema min ba'di an nazagha ash-shaytan. Yote waliofanya ndugu zake asema min ba'di an nazagha ash-shaytan. Hii ni lugha ambayo sisi Waislamu leo tafaa tuizungumze kila siku ya ikhwan. Yanatokea mambo haya katikati ya ndugu. Kati ya ndugu ya ikhwan. Kuna pita tofauti ya kimali. Kati ya ndugu tofauti ya kimali. Watu wanatukanana, watu wanapigana vita, watu wanakosana. Baada ya masiku kupita, afaa Muislamu aje kwa yule ndugu yake amwambie min ba'di an nazagha shaytanu baini wa bainik. Ondoa yale yote ambayo yamepita ikhwan. Hadhihi dunya fania, kullu man alaiha fan. Ikiwa wewe mwenyewe hubaki utaondoka, je mali yako? Ma yabqa shay ya ikhwan. Kwa hivyo hii inabaki kuwa ni lugha ambayo aliyoizungumza Yusuf alayhi salam. Tunafundishwa makarim al-akhlaq. Hii ndiyo sharaf. Sharaf ya makarim al-akhlaq min ba'di an nazagha shaytan. Naam. Na kule nyuma kama alivyotukumbusha ndugu yetu, naam, jazakallahu khairan, ahsant. Na kule nyuma akawasamehe ikhwan. Haya maneno aliyozungumza baada ya kuwasamehe, akawaambia la tathriba alaykumul yawm yaghfiru Allahu lakum. Allah atawasamehe. Leo hamuna lawama, sina lawama ya kuwalaumu. Tathrib ni laum. La tathriba alaykum al-yawm, yani la lawma alaykum al-yawm. Leo hamna lawama, hakuna kulaumiana. Shaitani amefanya kazi yake, imekwisha. Shaitani amefanya kazi yake, imekwisha, imepita. Fayarji'u al-ikhwa, yarji'una ila madha? Ila at-tasaluh wa ila at-tafahum wa ila at-ta'atuf wa ila at-takatuf wal ukhuwa. Wanarudi watu tena kuwa ni ndugu mara nyingine. Shetani amefanya kazi yake. Watu wanakuja wanamvunja shetani, wanasema la tathriba alayka, la lawma alayk min ba'di an nazagha shaytan. Haya, turudi tena kuwa ni ndugu. Sio lugha ambayo leo ndugu wanazungumza, ndugu baba na mama wanazungumza, wanasema kufa kuzikana. Kufa kuzikana maana yake wameteta, na hata kwenda kuzika pia yule kuzika katika alikisikia kuwa ndugu yake amekufa, pia kuzika haji. Na ni mambo ambayo leo Waislamu wanayafanya ikhwan. Ndugu yake kabisa aliye ambaye ametoka naye na kizazi chake, wacha mtu ambali akhu min abin wa um, kwa sababu mbalimbali za kidunia na mara nyingi sababu za kimali. Hapa ukiangalia ni urathi, pale ukiangalia ni biashara, na hapo ukiangalia labda ni kukopesha. Na uadui inafanyika, wala sio ndugu ikhwan, hata wazazi, hata baba na hali kadhalika, mambo mengine kama haya.
Tayib. Hii ni sharafu al-akhlaq. Tumalize ikhwan, imebakia sharaf madha? Sharafu an-nasab. Wa Yusuf alayhi salam kana min ashraf an-nasi nasaban. Yusuf peke yake ikhwan, maneno haya la laysa Yusuf fahasb, bali mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwemo kati yao rasuluna nabiyuna wa habibuna salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Haya yote tuliyotaja kwa Yusuf alayhi salam yote yako katika mtume wetu Muhammad al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ashrafun nasi nasaban, ashrafun nas fi makarim al-akhlaq, ashrafun nas yani atqa an-nas, ashrafun nas fi al-ilm yani sharafu al-ilm anayo, sharafu at-tuqa anayo, sharafu al-akhlaq anayo, na sharaf an-nasab anayo. Ipi hana mtume sallallahu alayhi wasallam? Yote alikuwa nayo. Tawadhuan min an-nabii sallallahu alayhi wasallam alisema fa Yusuf nabiyullah ibn nabiyillah, lakini hii manzila ya Yusuf alayhi salam annahu akramun nas kana yani hadhihi almanzila kadhalika yastahiquha nabiyuna alayhi salatu wassalam, la shakka fi dhalik ya ikhwan. Hata Najash alitambua suala hili kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ashraf an-nasi nasaban. Alipokwenda Abu Sufyan siku zile bado hajakuwa Muislamu, yeye na grupu yake wakaenda mpaka kule Habasha, Ethiopia ya leo. Lengo na madhumuni kwenda kuharibu roho ya Najashi, sababu wamesikia kwamba Waislamu wametangulia, wamekwenda kwa Najashi, wamekimbia pale Makka. Twendeni tukaharibu akili, tukaharibu roho ya Najashi ili awaregeshe hapa kwetu Makka, tupate kuendelea kuwatesa na kuwaua. Wakaenda kwa Najashi. Walipofika kwa Najashi, sasa Najashi ashasikia ile maneno ya Waislamu, hawa jamaa wakaja kina Abu Sufyan, akawaambia haya simameni hapa. Akamweka na Abu Sufyan pale mbele na wale wenzake akaweka pale nyuma. Akawaambia akisema urongo niambieni. Akaanza kumuuliza maswali. Moja katika maswali alilomuuliza Abu Sufyan katika maswali ya kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala la akhlaq. Swala la ikhwan, suala la akhlaq. Akamuuliza Mtume sallallahu, akamuuliza Abu Sufyan akhlaqi zake ziko vipi kwenu? Suala lingine alilomuuliza Abu Sufyan kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suala la nasab. Akamwambia kaifa nasabuhu fikum, nasaba yake iko vipi kwenu? Akamwambia huwa fina dhu nasabin, yeye kwetu ni mtu aliye na nasaba kubwa. Kisha akarudi mtu An-Najashi baada ya kumaliza maswali yake yote, akarudi akamuelezea tafsiri na maana ya yale maswali aliyomuuliza. Akamwambia nimekuuliza kuhusu kadhaa, nimekuuliza kuhusu kadhaa. Alipofika katika nasab akamwambia sa'altuka an nasabihi, nikakuuliza kuhusu nasaba yake, fakulta au fadhakarta, ukataja annahu dhu nasabin, ya kwamba yeye ana nasaba. Fakadhalika ar-rusul, kadhalika mitume, yursaluna, wanatuma ila qaumihim, wanatuma kwa watu wao, fi nasabi qaumiha, wanatuma mitume kadhalika kwa watu wakiwa katika nasaba ya juu miongoni mwa wale watu waliotumwa. Mitume ni kadhalika wako hivyo. Nikakuuliza kuhusu akhlaqi zake na tabia zake, ukasema kwamba ni mkweli, hamjawahi kusikia urongo wake hata siku moja. Kadhalika mitume wako namna hiyo, wana akhlaq, wana ukweli, wana tabia nzuri. Kwa hivyo ikawa Abu Sufyan amekosa hoja. Yote aliyomuuliza Abu Sufyan ameanguka. Ikadhibiti na ikasimama hoja ya kwamba huyu ni nabii wa kweli kulingana na yale mafundisho aliyokuwa yanajua Najash katika vitabu vilivyotangulia vya nyuma. Wazi ikhwan. Kwa hivyo hii ndio sharaf ya juu kabisa pindi anapoweza mwanadamu kukusanya hizi aina zote za sharaf. Al-amru thani ya ikhwan, funzo la pili katika hadithi hii, anna sharaf al-ilmi wal akhlaqi wat-tuqa muqaddamun ala sharafi madha? Ala sharafi an-nasab. Kwamba sharaf ya elimu na sharaf ya taqwa na makarim al-akhlaq inatangulizwa mbele ya utukufu na sharaf ya nasaba. Hili suala muhimu tulizingatie ya ikhwan. Funzo la pili katika hadithi hii, sharaf ya elimu na taqwa na makarim al-akhlaq inatangulizwa mbele ya sharaf ya nasaba na hasab. Suala hili ni suala muhimu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo alilowabainishia sahaba walipokuja kumuuliza. Jawabu yake ya kwanza alipoulizwa man akramun nas, jawabu yake ikawa atqahum, Kubainisha ya kwamba huyo atqahum ndiye bora wa watu, anatangulizwa kabla ya hata mambo mengine ya nasaba na hasab. Lakini lao atapata hasab na nasaba pamoja na makarim al-akhlaq, pamoja na elimu, bila shaka huyo atakuwa yuko juu kama alivyotaja katika hii hadithi idha faquhu. Lakini kama alivyotaja Mtume katika jawabu ya kwanza, at-tuqa wal-ilm wa makarim al-akhlaq hadha yuqaddam ala sharaf an-nasab wal-hasab. Kwa hivyo tuna watu wawili ikhwan, mmoja ana nasaba lakini hana tuqa, hana makarim al-akhlaq wala hana elimu. Mwingine wa pili hana nasaba wala hana hasab, ni mtu duni wa chini, lakini ana elimu, ana makarim al-akhlaq, ana tuqa. Ayuhuma a'la, ayuhuma ashraf, ayuhuma akram? Athani. Wazi ya ikhwan. Na ndio maana ukisoma katika tarikh ya Uislamu, ukisoma katika siyar za wale waliopita mina salaf salih, utaona kuwa kuna watu wengi katika watu ambao nasaba zao zilikuwa chini, hasabu yao zilikuwa chini, lakini ilmu yao na tuqa ilikuwa juu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapandisha katika daraja na manzila. Mpaka leo majina yao yanatajwa katika vitabu, mpaka leo majina yao yanatajwa katika vikao vya kielimu kama hivi, na ndani ya misikiti, na juu ya manabir, na katika tajamuat alilmiya, na vikao vya kielimu, rasail ilmiya, kutub, maqalat. Hawakosi majina yao kuandikwa watu hawa. Na pamoja na kuwa ni watu hawa walikuwa duni na saba, bali wengine walikuwa ni watumwa hasa, lakini asma'uhum ila al-yawm madha tudhkar, mpaka leo majina yao yanatajwa, mpaka leo majina yao yanatajwa. Ayuha al-ikhwa, Ata bin Abi Rabah, huyo Ata kama mnavyojua ni tabi'i, asema dakhaltu ala Abd al-Malik, ala Hisham ibn Abd al-Malik birrasafa, niliingia kwa huyo kiongozi anaitwa jina lake Hisham bin Abd al-Malik birrasafa, katika sehemu inayoitwa Ar-Rasafa, nikaingia kwake. Hii ni sehemu wale wanazuoni wanaotoka hapa sehemu hii Ar-Rasafa wanaitwa Ar-Rasafi. Yuko mshairi mmoja maarufu anaitwa Ar-Rasafi. Asema niliingia kwa Hisham bin Abd al-Malik, yuko Ar-Rasafa. Nilipoingia kwake katika kikao chake akaniuliza, ya Ata, ewe Ata, hal laka biulama'i al-amsar, wawajua wanazuoni wa miji? Ata ni mwanachuoni. Akamwambia bala ya amira al-mu'minin. Asema kwani na wajua wanazuoni wa miji wote, na wajua ni kina nani? Alipoambiwa hivi akamuuliza Hisham bin Abd al-Malik amirul mu'minin, amuuliza Ata, amwambia faman faqihu al-Madina, nani faqih wa Madina? Faqih wa Madina ambaye yeye ndiye marejeo ya masala ya fiqh yote Madina nzima, nani? Qal Ata akasema Nafi'. Nafi', naam Nafi'. Akamuuliza arabiyun am maula, huyo ni arabi au ni maula? Ata akamwambia maula ibn Umar, huyo ni maula wa Ibn Umar, mtumwa. Mtumwa ambaye amewachwa huru, katika lugha ya Kiarabu aitwa maula. Yule aliyemwacha huru jina lake linakuja baada ya jina la mtumwa, akaitwa Ata nani Nafi' maula Ibn Umar, sababu Ibn Umar ndiye aliyemnunua akamwacha huru. Kwa hivyo faqih al-Madina man huwa? Nafi'. Amwambia ni maula. Amwambia waman faqihu Makkah, na nani faqih wa Makkah? Qultu, asema Ata, nikamwambia Ata bin Abi Rabah, akusudia yeye. Akamwambia arabiyun am maula? Akamwambia bala maula ya amir almu'minin, huyo ni maula. Qala Hisham akaendelea kumuuliza man faqihu al-Yaman, nani faqih wa Yaman? Qultu, Ata akasema nikamwambia Tawus ibn Kaisan, ni Tawus bin Kaisan. Qal, akasema kuniuliza arabiyun am maula, ni mwarabu au ni mtumwa? Qultu, Ata asema nikamwambia maula, huyo ni maula. Qala Hisham akaendelea kumuuliza, man faqih ahli al-Yamama, nani faqih wa watu wa al-Yamama? Qultu, Ata akasema nikajibu kumwambia Yahya ibn Abi Kathir, ni Yahya ibn Kathir. Qala Hisham bin Abd al-Malik amir al-mu'minin akamuuliza, Arabiyyun am maula, huyo ni mwarabu au ni mtumwa? Qultu, nikajibu kumwambia maula, huyo ni maula. Qala Hisham akaendelea kumuuliza, man faqih Khurasan, nani faqih wa Khurasan? Nani faqih wa Khurasan? Qultu, Ata bin Abi Rabah kajibu kumwambia, amwambia Ibn Muzahim, ni Ibn Muzahim. Amwambia Arabiyyun am maula? Amwambia hadha maula. Ata bin Abi Hisham ibn Abd al-Malik aendelea kumuuliza Ata, man faqih al-Basra, nani faqih wa Basra? Ata bin Abd al-Malik, Ata bin Abi Rabah asema qultu, nikajibu kumwambia Al-Hasan wa Muhammad ibn Sirin, ni Al-Hasan pamoja na Muhammad ibn Sirin. Akamwambia Arabiyani am maulayan, hao wawili ni Waarabu au ni watumwa? Ata asema qultu, nikajibu kumwambia maulayani, ni watumwa wawili. Qala Hisham akaendelea kumuuliza, man faqihu ash-Sham, nani faqihu wa Sham, ahli Sham? Qultu, Ata asema nikajibu kumwambia Makhul. Makhul, naam Makhul. Qala, akauliza Arabiyun am maula, huyo ni Mwarabu au ni maula? Qultu, Ata asema nikamwambia maula. Ya Ata, naam. Man faqihu al-Kufa, nani faqih wa Kufa? Qultu, Ata akajibu kumwambia Ibrahim an-Nakhai. Qala Arabiyyun am maula, huyo ni Mwarabu au ni mtumwa? Qultu, Ata bin Abi Rabah akajibu kumwambia Arabiyyun, huyo ni Mwarabu. Qala Hisham bin Abd al-Malik akasema kumwambia laula qawluka arabiyyun, kama hukusema huyo mwisho ni Mwarabu, lakadat nafsi takhruj, ilikuwa yakaribia nafsi yangu kutoka. Kwa hivyo fiqhi na ilmu ya ikhwan ilibebwa na nani? Mawali, ilibebwa na watumwa ya ikhwan. Lakini mpaka hivi leo katika vikao hivi vya kilimo tunataja mara ngapi neno Ata bin Abi Rabah? Waweza ukazungumza ilmu ya tafsir bila kumtaja Ata bin Abi Rabah? Ma yumkin. Waweza kuzungumza ilmu ya tafsir bila kumtaja Ibrahim an-Nakhai na fiqhi? Waweza kuzungumza fiqhi bila kumtaja Makhul? Waweza kuzungumza fiqhi bila ya kumtaja Ibn Sirin au Al-Hasan? Haulai man ya ikhwan? Haulai mawali, hawa ni watumwa. Sasa majina yao yaliinuka juu, majina yao yakabaki kuwa ni juu na sharaf, wakapata sharaf na manzila na daraja, si kwa sababu ya nasaba, si kwa sababu ya hasab, bali ni kwa sababu ya elimu, bali ni kwa sababu ya elimu. Sababu ilmu ndiyo jambo ambalo linamwenua yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku ilmu hii. Tunasoma ndani ya Qur'ani maneno haya ya ikhwan. Anasemaje Allah jalla jalalu fi surati al-Mujadila? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu akbar, Allahu akbar ya ikhwan. Idhan hadha kalam mashhud, haya ni maneno yanashuhudiwa kwa macho, yanashuhudiwa bilwaqi', yanashuhudiwa na alwaqi' alladhi nuaishuhu alyawm. Hii waqi' ambayo sisi leo tuishi, tuona wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'uhum bil manazil wa yarfa'uhum bid darajat, wengi ni watu waliopewa elimu. Angalia nasaba yake, pengine ni mtu ambaye hajulikani kabisa.
Wa kam min majhulin fil ardi ma'lumin au ma'rufin 'inda Allah, wa kam min ma'rufin fil ardi majhulin 'inda Allah. Wangapi ambao ni majahili, hawajulikani kwa watu, lakini ni maarufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajulikana, atajwa kila siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhkar fil mala'il a'la, anatajwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, jina la mja wangu fulani, mja wangu fulani, mja wangu fulani, atajwa fil mala'il a'la. Wangapi? Lakini sisi wanadamu hatuwajui. Hatuwajui. Kwa nini hatuwajui? Kwa sababu maadili ya kibinadamu leo, mizani ya mwanadamu leo ya kumpima mtu anayejulikana na asiyejulikana ni maadili ya kidunia, ni mali, ni pesa, majumba na biashara na makampuni, ndio utajulikana. Fulani, huyu fulani ajulikana bwana, fulani huyo atumjui nani vile, hajulikani kabisa, majhul inda الناس, lakinahu ma'ruf inda man? Ma'ruf inda Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kam min ma'rufin fil ard, wangapi watu wanajulikana mbele ya watu wanajulikana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala majhul, ma yu'raf. Mizan ni atuqa, mizani ya sharaf ni ilmu, mizani ya sharaf ni al-akhlaq, makarim al-akhlaq ndio inayotangulizwa mbele ya ikhwan, ndio inayotangulizwa mbele. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jawabu hii kuambia sahaba zake alipoulizwa kuhusu man akramun nas, faqala salawatu rabbi wa salamu alayhi, faqala atqahum. Hili ni funzo la pili ayu alikhwa nalotokamana na hadithi hii, nayo ni kwamba sharaf al-makarim sharafu makarim al-akhlaq wa sharafu at-tuqa na sharaf ya ilm ndio muqaddam, inatangulizwa mbele, iko juu zaidi na sharaf juu zaidi ya sharaf ya nasaba na hasab. Lao haya mawili yatawekwa katika pande mbili, Hayakukutana kama vile katika funzo la kwanza, yatakuwa katika sehemu mbili, basi la shaka wala raib ya kwamba hii sehemu ya utukufu wa taqwa na utukufu unaotokamana na elimu na makarim al-akhlaq ndio itakayokuwa na kipao mbele na nzito zaidi kuliko utukufu wa nasaba peke yake na hasab. Kumalizia maneno haya ayo ikhwa, Imam mshairi anasema katika maneno yake mashuhuri, baadhi alulama wanayanasibisha mashairi haya au maneno haya kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. يقول الناس إذا ثبت أن هذا الكلام لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، يقول علي بن أبي طالب: الناس من جهة التمثيل أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Watu wote min jihati tamthili, kwa upande wa kufanana, tukizingatia kwamba watu wamefanana, akfa'u, watu wote wako sawa, hakuna bora wa mwenziwe, hakuna aliye mbele ya mwenziwe. Tukizingatia ya kwamba watu wamefanana, sote tumefanana sisi pamoja, tumeumbwa pamoja, maumbile yetu ni mamoja, tumefanana kimaumbile kila kitu. Sasa Ali bin Abi Talib yakul annasu min jihati tamthili akfa'u, watu kwa upande wa kufanana wako pamoja, ni sawia pamoja, akfa yani wanatoshana, hakuna bora wa mwenziwe. Na wanatoshana kivipi? Abuhum Adam, baba yao ni Adam, wal ummu Hawa, na mama yao ni Hawa. Nafsun ka nafsin wa arwahun mushakilatun, nafsi imefanana na nafsi nyingine na roho imefanana na roho nyingine. Kuna mwanadamu ameumbwa moja na roho ya binadamu na mwingine na roho ya paka au roho ya mdudu au roho ya njiwa. La, wote wamepewa roho za wanadamu na wote wamepewa nafsi ya wanadamu.
Mweupe na mweusi wote wamepewa nafsi. Tena nafsi ya mwanadamu, sababu nafsi ni mbalimbali. Kuna nafsi ya wanadamu, kuna nafsi ya wanyama, kuna nafsi ya ndege, kuna nafsi ya mdudu. Hizi ni nafsi mbalimbali. Sasa nafsi za wanadamu ni moja na roho za wanadamu ni moja. Anasema nafsun ka nafsin wa arwahun mushakilatun wa a'dhamun khuliqat fihim wa a'dha'u, na mifupa ambayo wameumbiwa ndani ya miili yao, wa a'dha'u, na viungo, vote ni mamoja. Mwangalie mwanadamu mwenzako uliyekaa naye au yule unayemuona njiani, ameumbwa kama wewe, kuanzia kichwa mpaka chini kwenye vidole, kwenye maguu. Ushamwona mtu atembea hivi, lakini angalia nyuma, yeye atembea mbele. Ushawahi kumuona mwanadamu aina hiyo? Hakuna. Na ukimwona uweze kukaa, utakimbia. Utaanza kuzungumza kila aina ya maneno, jini, shetani, sababu unajua kwamba huyu hawezi kuwa mwanadamu. Nafsun ka nafsin wa arwahun mushakilatun wa a'dhamun khuliqat fihim wa a'dha'u. Fa in yakun lahum fi aslihim hasabun, basi ikiwa wanadamu katika asili yao watakuwa wana nasaba, ikiwa wanadamu itakuwa katika asili yao wana nasaba, wana hasab, yufakhiruna bihi, nasaba ambayo watakuwa wanajifakhri nayo, fatinu wal ma'u, basi ni mchanga na maji. Wewe unataka kujifakhri, basi jifakhri na mchanga na ujifakhri na maji. Sema mimi mtaniweza mimi nimeumbwa na mchanga na maji. Zaidi ya hapo huwezi kujigamba. Hadha kalam sahihi au la ikhwan? Sahih. Zaidi ya hapo hakuna kujigamba. Fa in yakun lahum fi aslihim hasabun yufakhirun, ikiwa watakuwa katika asli yao wana nasaba na hasab ya kujigamba gamba, basi jigambe kwa maji na mchanga peke yake, ndio hiyo asli yako. Na dalili ya kwamba hii ni asli yako, kama huamini ngoja ufe, alafu watu waende wakaangalie baada ya miaka 20 na 50 pale ulipozikwa umekuwaje. Umekuwa umerudi katika asli yako ya mchanga, kule ulikotoka, kule ulikotoka. Kwa hivyo sababu ya kusema maneno haya, Ali bin Abi Talib atakufika katika natija. Atakufika katika natija. Madha qal? Asema fal fadlu bil ilmi. Ha? Mal fadlu illa bi ahli al ilmi fa innahum, fadla haimo wala haipatikani illa bi ahli al ilmi, isipokuwa kwa wanazuoni wenye elimu. Fa innahum, kwa hakika hao wanazuoni wenye ilmu, li ahli fa innahum ala alhuda li ahli alilmi ahdau. Hawa wanazuoni adillau, hawa wanazuoni ni watu ambao wanawaongoza watu katika njia iliyo ya sawa. Yani adillau wao ni madalili wa kuwaongoza watu katika njia iliyo ya sawa. Ahlul ilmi, hakuna fadhila, asema Ali bin Abi Talib. Tushaona na tushajua na tumebainisha ya kwamba watu wote wanarudi katika asli moja. Hakuna bora ya huyu, hakuna huyu kuwa ni bora wa yule na huyu kuwa ni bora wa mwingine, isipokuwa ya kwamba wao wametokamana na asli moja na kizazi kimoja na maumbile yao kadhalika yote yamefanana na ni mamoja. Kwa hivyo kama tunazungumzia fadhila, Ali bin Abi Talib asema tunazungumza fadhila ya ilmu. Mal fadlu illa bi ahli alilmi fa innahum, hamna fadhila isipokuwa ni fadhila ya wale watu wa elimu, kwa sababu wao anasema adillau ni watu ambao ni madalili wanaoongoza watu katika ile njia iliyo ya sawa. Ala alhuda, wanawapeleka watu katika huda, katika njia ya sawa, wanawaambia watu njia ya sawa ndio hii, barabara ya sawa ndio hii, barabara ya haki ndio hii, sunna ndio hii, na uzushi ndio huu, wachane nao, na upotofu ndio huu, wachane nao. Ahlul ilm adillau ala madha? Adillau ala alhuda.
Mafhumu al-mukhalafa wa maneno haya kinyume chake, ghair ahli al-ilmi, wasiokuwa watu wa elimu, sio watu ambao ni madalili wa huda, sio watu ambao ni waongozi wenye kuongoza watu katika huda, la, ghair ahli al-ilm, hawa si watu wa ilmu. Kwa hivyo maneno yao hayatambulikani, maneno yao hayana maana, wala maneno yao hayana uzani wala kipimo cha aina yoyote cha kielimu. Bibi mmoja wiki kadhaa zilizopita katika nchi moja ya Kiarabu aliitwa kuja kupewa zawadi kwa sababu yeye ameandika baadhi ya research na amefanya mambo fulani na fulani katika nyanja ambayo inaitwa sociology, yani social studies katika lugha ya Kiarabu ilmu al-ijtima. Akaitwa kupewa zawadi. Alipokuja kupewa zawadi akaambiwa atoe kalima. Mwanamke amekuja amevaa hijab na mtandio wake vizuri, na Muislamu katika asili ya Uarabu, katika nchi ya Kiarabu, ni mwananchi mmoja katika hizi nchi za Kiarabu hizi. Sasa akaja akasimama, akafungua ile waraka wake, akaanza kutoa kalima. Katika kalima yake anasema, miongoni mwa mambo ya kusikitisha ni kuwa Waislamu bado mpaka leo wameshikana na kitabu ambacho kimepitwa na wakati. Wameshikana na kitabu ambacho kimepitwa na wakati. Na kitabu chenyewe ambacho wamekishikilia sana Waislamu kwa masikitiko ni Sahih al-Bukhari. Kitabu hichi kulingana na maisha yalivyo leo na mambo yalivyoendelea mbele leo na technology ilivyokwenda mbele leo, kitabu hichi kina pahala gani tena? Unaona maneno haya? Haya maneno yanazungumzwa na watu ambao wameona kwamba wameendelea mbele. Sasa huku ndio kuendelea huku. Pindi unapo Waislamu wanapoanza kukejeli sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukosoa na kutia ila na aib asahhu kitabin baada alquran alkarim, kitabu ambacho talaqathu al-umma bimadha bilqabul, kitabu ambacho kimekubaliwa na umma wa Kiislamu. Ndani yake yote ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi, wala sio maneno ya Imam al-Bukhari. Hatusomi sisi maneno ya Bukhari Muhammad bin Ismail ndani ya Sahih al-Bukhari, tunasoma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa unapokuja wewe kusimama kuzungumza maneno haya, wewe unapinga maneno ya nani? Ya Bukhari? Unapinga maneno ya yule ambaye wewe ulisema ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha ukasema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa huyu ndio yule Rasulullah ambaye wewe sasa wamzungumza. Pamebakia Uislamu hapa. Sasa hawa ndio watu wanaozungumza leo katika majukwaa, katika vyombo vya habari, katika mijumuiko ya watu, na maneno haya yanafika mbali katika fahamu za Waislamu na katika akili za Waislamu, na kupeleka aina mbalimbali za tashwish na uharibifu katika fikra za Waislamu ili kuharibu misimamo ya Waislamu. Na hawa watu wanaozungumza lugha hii, mjue na mfahamu ya kwamba hawa sio wao. Hawa mara nyingi au mara zote, sio mara nyingi, ni watu ambao wamepewa wadhifa wa kutekeleza mifumo fulani na watu ambao ni a'da'u din na a'da'u islam. Sasa pindi a'da'u islam walipokosa ile milango ya kuingia na kuharibu Uislamu, wanajua kwamba mimi fulani nikizungumza jina langu, yule jina lake aitwa fulani, yule jina lingine aitwa fulani, hawa si Waislamu, ma fi ahad yastami' ilay, hakuna mtu atamsikiliza. Sasa watafutwe katika Waislamu ambao watafikisha maneno haya kwa Waislamu.
Hatta yuhdama alislam min ad-dakhil, ili Uislamu ubomolewe kutoka ndani, sio kutoka nje. Na ndio maneno haya leo na fikra kama hizi zinazungumzwa. Sasa ndipo kuna haja kubwa ya wanazuoni kusimama imara na kueleza haki iko wapi, uongofu uko wapi, sababu wao ni adilla, wao ndio madalili. Kama vile unavyochukua dalili kwa kuongoza njia ikiwa umepotea, nionyeshe barabara fulani, nionyeshe njia fulani, nataka kwenda sokoni, umekuja hapa wewe Mombasa ni mgeni, uenda pale fulani hujui, utatafuta man dalil. Dalil yurshiduka ila madha, yurshiduka ila almakan alladhi turidu. Kadhalik mwanachuoni, alulama wao ni madalili wanaoongoza watu njia ya sawa iko wapi, hasa hasa katika zama za fitan kama hizi, hasa hasa katika zama za upotofu mwingi kama hizi, hasa hasa katika wakati ambapo kutakuwa kumejaa mabadiliko ya aina mbalimbali. Kwa hivyo ayu alikhwa, kumalizia, tuna kariri na kuthibitisha ya kwamba sharaf inayotambulika baina ya makarim al-akhlaq na ilmu na tuqa, ukilinganisha na sharaf ya nasaba, bila shaka hii ya elimu na makarim al-akhlaq itakuwa iko juu. Mwisho kabisa kumalizia nukta ya mwisho ya ikhwan, ya tatu ya kumalizia hadithi hii, ili tukija inshallah katika kikao kinachokuja tunaingia katika hadithi inayofuata inshallah. Mwisho kabisa ayu al-ikhwa, huwa anna sharafa an-nasabi in lam yakun ma'ahu sharaf at-tuqa. Sharaf ya nasaba, usharifu wa nasaba peke yake, kama hautosimama pamoja na utukufu wa taqwa, hautosimama na utukufu wa ilmu, hautosimama na utukufu wa makarim al-akhlaq, haya mambo matatu, la ibrata lahu, usharifu huo hauna maana yoyote, ni porojo tupu na upuzi, hauna maana. Unazungumza maneno ambayo hayana maana. Haya maneno ya kielimu ya ikhwan, maneno haya ni ya kielimu, wanazuoni wanazungumza maneno haya. Sasa nazungumza hivi kwa maana na makusudio ya kwamba pengine labda baadhi ya sehemu fulani au mtu fulani akadhani pengine maneno haya labda yamelengwa sehemu fulani. La ya ikhwan, si masala ya kulenga, ni masala ya kuweka maneno haya sawa kwa mujibu na mipangilio ya kielimu. Wanasema wanazuoni sharafu nasabi wal hasab, sharaf usharifu wa nasaba na hasab, in lam yakun ma'a, kama haikusimama haikufuatana na sharaf ya tuqa na ilmu na makarim al akhlaq, la ibrata lahu, haizingatiwi, la maana lahu, haina maana, haina maana kabisa. Kwa hivyo wewe jigambe utakavyojigamba, sema utakayoyasema, unazungumza maneno ambayo hayana maana, unapoteza time ya watu. La maana likalamik. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya alipozungumza alitoa sharti, alisema idha faquhu, kwa sharti ya kwamba ikiwa watakuwa na ilmu. Sasa lazima sharaf ya nasaba isimame na mambo haya matatu, isimame na sharaf ya tuqa, na sharaf ya makarim al-akhlaq, na sharaf ya ilmu pamoja na nasab. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Ndipo aliposema Ali bin Abi Talib katika shairi nyingine radhiyallahu anhu, asema la amruka mal insanu illa bidinihi, kaa ukijua ya kwamba hakika ya kwamba mwanadamu hatambulikani, hajulikani isipokuwa kwa dini yake. Hana cheo, hana thamani isipokuwa kwa thamani yake ni kiwango cha dini alionayo, ndio thamani yake. Mal insanu illa bidinihi fala tatruki tuqa au fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiwache taqwa huku ati kwamba umetegemea nasaba yako. Mal insanu, mwanadamu thamani yake ni dini yake, kiwango cha dini yako ndio thamani yako. Mal insanu illa bidinihi, mwanadamu hana thamani isipokuwa kwa kiwango cha dini alionayo. Fala tatruki taqwa, usiwache taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ittikalan ala nasabi, kwa sababu umeegemea nasaba. Mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mjukuu wa fulani, mimi ni kabila fulani. Faqad rafa'a al-islamu Salman Farisi, Uislamu umemwinua Salman al-Farisi.
Salman ambaye ni Mfurs, si Mwarabu, lakini Uislamu umemwinua juu kabisa. Akitajwa leo Salman tunasema radhiyallahu anhu, hadha huwa Salman. Arabi huwa? La, laysa arabi, laysa biarabi, huwa farisi. Laqad rafa'a al-islam Salman farisi wa wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahab. Na ushirikina umemtweza na kumfanya mnyonge na mtwevu hana maana. Man huwa? Asharif, ambaye ni Abu Lahab, ambaye ni sharifu, lakini kwa sababu ya ushirikina amefanywa kwamba ni mtwevu, amefanywa kwamba ni dhalili, hana maana. Leo akitajwa Abu Lahab tunasema tabbat yada Abi Lahab wa tab. Sharif au laysa bi sharif? Sharif, lakini tabbat yada Abi Lahab wa tab, sharif. Ma aghna anhu maluhu wama kasab, sharif. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Hadha huwa sharif kwa sababu ya ushirikina. Fala maana li sharafi, fala maana li sharafi, hamna maana kabisa ya usharifu wake wa nasaba. Ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ndugu yake man? Abdullah, ndugu yake kabisa, mmoja katika watoto wa Abdul Muttalib, ndugu yake Abdullah, ndugu yake Al-Abbas na Hamza na wengineo, ndugu yake kabisa. Yuko sharifu zaidi hapo? Hakuna. Lakini sura imeteremshwa inasomwa ila qiyam saa, tabbat yada Abi Lahab wa tabba, pamoja na usharifu wake. Kwa hivyo la maana li sharafi an-nasab, hakuna maana katika sharaf, katika usharifu wa nasaba na hasab ikiwa hakuna makarim al-akhlaq. Kuna maana gani? Mtu ni sharifu lakini hakuna tabia mbovu ambayo hana. Hamna tabia mbovu ambayo hana yeye, hamna, zote anazo. Kadhib fi, khiyana fi, dhulm الناس عنده, wasair masawi al-akhlaq zote anazo. Aina sharaf? Hii sharafa yako ya nasab wewe ina maana gani? Ma maana? Ma maana? Laysa lahu maana. Au jahil. Mtume alayhi salam madha قال؟ قال idha faqahu. طيب، معنا شريف احد من الناس من شرفاء القوم، لكنه من اجهل الناس بالدين، جاهل مركب في دين الله عز وجل، jinga wa mwisho kupindukia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yumayyiz tayyib min al-khabith, la yumayyiz as-sunna min al-bid'ah, la yumayyiz at-tauhid min ash-shirk. Apambanui shirki ipi, tauhid ni ipi, sunna ipi, uzushi ni upi, yote kwake ni sawa, yote kwake ni sawa. Halafu asema sisi hivi ndivyo tunavyofanya sisi masharifu. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.